Mafuta. Yaani kama uko na mafuta, kuna chenye mafuta yanafanyaga na nafaka. Ukipata nafaka inahitaji mafuta. Eh? So wakati uko na nafaka, una mafuta ya kutosha na uko na nafaka ya kutosha. Kuna mwanamke alikuwa na mafuta yenye haitoshi na nafaka kidogo, lakini wakati mtumishi wa Mungu aliingia, alipata nafaka ya kutosha, unga ngano wa kutosha, na akapata mafuta ya kutosha. Kuna watu hapa hawana fedha ya kutosha, lakini Bwana anasema nitaachilia ya kutosha. Haleluya. Kuna chakula, hauna chakula. Nafaka ni chakula. Nafaka weka ngano, mahindi, maharagwe, ndengu, minji, njugu, chochote. Hiyo inaitwa nafaka. So Mungu anasema nitakupa nafaka ya kutosha yenye itafanya uridhike. Yaani mtu akule chapati. Sijui naongea na nani hapa. Asante kwa wale. Mtu akule chapati aridhike na mafuta inabaki. Hata kesho ukitaka kukula tena unaweza kula. Mtu akule nyama aridhike. Haleluya. Ukule nyama yenye unataka uridhike. Mtu avae nguo mzuri aridhike. Yaani chenye Mungu anataka ni uridhike. Ubebe pesa uridhike. Nitaongea na wachache kwa hii ibada leo. Kuna mtu abebe pesa aridhike. Auelewi kwa sababu gani mzungu akakute. Kuja hapa. Haleluya. Mzungu hakutengeneza hii mifuko ya kuwekelea mikono. Alimaanisha hivi, hii inastahili iwe na pesa, hii inastahili iwe na pesa, hii inastahili iwe na pesa. Pastor Philip na yeye ako na nne. Hii iwe na pesa, hii iwe na pesa, hii iwe na pesa, hii iwe na pesa, na hii iwe na pesa. Hallelujah. I will fully satisfy you. Hallelujah. Uko na mifuko sio ya handkerchief. Toa. Hiyo mifuko ni ya kubeba pesa. Wanawake nao wakaongezewa ingine zaidi yenye hekima yao hawatumii, akapewa. Oh, haleluya. Yaani inafaa abebe pesa, na kama uko na nguo mama yenye iko na mifuko, basi hii ikuwe na pesa na hii ikuwe na pesa na hii ikuwe na pesa. I will fully satisfy you. Yani hii ikijaa, sielewi una ni pesa ngapi wewe unajua. Hii ikijaa, tena hapa zipo, tena hapa zipo. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Kuna watu watabeba, watakuwa fully satisfied. Umetafuta miaka mingi, it's your time now. Ni wakati wako wa kuwa satisfied. Elders, mnisikie, ni wakati wetu Mungu anatusatisfy. Haleluya. Naonaga mama wengine alafu unafikiria ni kujifanyisha. Hata kama ni kujifanyisha basi. Sikia, ukiona mama kama huyo, angalia mwili yake. Angalia vile yuko. Amebebaga ingine hapa. Hawana kikapu moja. Kuna ingine ameweka hapa.
Kuna kadogo.
Kuna ingine ako nayo. Na kuna ingine hapa. Mimi najua hata kuliko wewe. Kuna ingine. Ukiona anaingia kazi, usione huyo mama ni vivi. Wewe anza kuangalia hao. Hao wako na hizo vipochi. Ndio, kuna ile iko na simu, lakini pia ukimwangalia utajua huyu mtu ako na kitu. Huyu mtu ako na pesa. Chenye, yani hii imebeba lakini haijabeba yote mpaka inabidi abebe ingine, na hii wakati imebeba haijatosha, inabidi tena abebe.
Haleluya. Hii mifuko ipate pesa. Haleluya. Hii mifuko ipate pesa. Kuna mifuko ambayo uko nayo, hiyo mifuko sio ya mzaha, hiyo mifuko sio ya kuweka vitunguu. Maana wenye wako na hiyo mifuko na wamefika mahali na kuambia, utawaona wamebeba vifunguo kwa mikono.
Yes.
Ziko wapi? Ai, haleluya.